Waziri wa Misitu na Ustawi wa Mazingira Aden Duale amewaonya wanyakuzi wa ardhi na misitu akisema kwamba mipango kama hiyo haitafanikiwa chini ya uongozi wake. Duale alikuwa akizungumza wakati wa upanzi wa miti 3,000 kusherehekea mwaka wa 78 wa uhuru wa taifa la India, hafla ambayo iliandaliwa na ubalozi wa India hapa Nairobi na washirika wengine.
2,000, yes. And our target is 3,000.
We did 2,000 earlier.
Yeah.
Today we are
This facility belongs to Kenya Forest Service. And if there are people who have titles or who have some ownership, let me just tell them, not under my watch as the Minister for Environment and Climate Change. Because UNEP is headquartered in Nairobi, Nairobi then becomes the environmental city of the world. And for it to be called the environmental city of the world, then before we go out of Nairobi, we must preserve all the green spaces and forest, including Karura, City Park, and all the others.
We are doing this under a campaign launched by the Honorable Prime Minister of India on the occasion of World Environment Day earlier this year. The campaign is called Ek Ped Maa Ke Naam, which means one tree for in tribute to your mother. And the campaign essentially calls on people, ordinary people, to get involved, plant a tree, and make it a mass movement so that we can increase the forest cover in India and the world over. And the campaign also calls the same from other geographies.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu upanzi wa miche ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbiu ya KTN awamu hii ya saa 10. Jina langu Isamu Amani, endelea kuitazama KTN.